Ni adhimisho la ibada ya misa takatifu iliyoambatana na utoaji wa sakramenti ya kipaimara kwa waimarishwa zaidi ya 142 iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Damian parokia ya Mwambani jimboni humo.
Majirani zetu Uganda hatupishani sana umri wa Ukristo, lakini wao tayari wana mashahidi wa Uganda, sio tu wale waliofariki mwaka 1886, kuna wengine waligundulika baadaye mwaka 1901 ambao walikuja kuunganishwa na wale, na bado kuna mchakato mingine. Nchi jirani ya Kenya wana mchakato zaidi ya mmoja. Kwanza kuna mmoja alishatajwa mwenye heri, misionari mmoja, na michakato mingine inaendelea.
Askofu Mkuu Nyaisonga ameendelea kufafanua zaidi kuhusu mchakato huo, huku akitoa mwaliko kwa waamini kushiriki ili kuharakisha ukamilifu wa kutangazwa wenye heri.
Kwa hiyo tusali kwa ajili ya wale ambao tunaona waliishi vizuri na tunaamini kwamba wako kwa Mungu. Tusali Mungu adhihirishe hilo, watangazwe kuwa wenye heri. Kuna hatua zake. Kwa nchi yetu waliofikia hatua za juu kidogo ni Sister Bernadetta Mbawala kule Songea na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ametoa mwaliko kwa Wakristo kusali kupitia sala zilizoandaliwa katika majimbo mbalimbali ili Mwenyezi Mungu aweze kudhihirisha ukuu wake.
Tusali kwa ajili ya kuomba Mungu atupe fadhila, na tusiache kumwambia Mungu kwamba kama Mwalimu Nyerere amekupendeza na yuko kwako, naomba kwa maombezi yake nifanikiwe haja yangu, nahitaji haja ulionayo.
Wakati huo huo, Askofu Mkuu Nyaisonga ametumia nafasi hiyo kuzungumzia umuhimu wa vyombo vya habari katika kuinjilisha.
Vipaji vya watu vimetuletea vyombo vya habari kama hivi mnavyoviona mbele, na vyombo vya mawasiliano ikiwemo magazeti na matangazo ya aina mbalimbali.
Hata hivyo, baadhi ya waimarishwa kwa nyakati tofauti wakizungumza na Tumaini Television wameeleza furaha yao.
Leo mimi nina furaha, babangu ameniandalia sherehe nyumbani.
Namshukuru Mungu kwa kupata sakramenti ya kipaimara.
Michael Ali, Tumaini Habari.